Karibu. Vikosi vya kijeshi Jumuiya ya Maendeleo ya Mataifa ya Afrika Kusini SADC vinatarajiwa kuondoka mashariki mwa DRC kwa awamu baada ya kikao cha dharura cha marais kusitisha misheni ya kikosi chake cha kulinda amani maarufu kama SAMIDRC. Jumuiya hiyo yenye wanachama 16 ilipeleka SAMIDRC nchini DRC mwezi Disemba mwaka 2023 kwa matarajio kwamba jumla ya wanajeshi 4800 wangefikishwa huko, lakini ni takriban wanajeshi 1300 tu ambao hatimaye walifika mashariki mwa DRC. Mataifa ya Malawi, Afrika Kusini na Tanzania yalituma wanajeshi wake, ila nchi zingine ziliamua kutofanya hivyo kama vile Angola ambayo imekuwa ikifanya jukumu la upatanishi. Zaidi ya wanajeshi 15 kutoka Afrika Kusini na wawili kutoka Tanzania wameuawa kwenye makabiliano dhidi ya kundi la M23. SAMIDRC imekabiliwa na shutuma za kutofanikiwa katika lengo lake kutokana na changamoto kadhaa ikiwemo ufadhili na idadi ndogo ya wanajeshi. Kwa sasa wanajeshi waliosalia mashariki mwa DRC wanazingirwa na waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda. Awali Malawi ilikuwa imeamuru jeshi lake kuanza kujiandaa kuondoka DRC.
We must speed up
Tunahitaji kuharakisha utekelezaji wa maamuzi ambayo yalifanyika kwenye kikao cha pamoja cha jumuiya ya SADC na EAC. Hii ni pamoja na kujumuisha michakato ya amani ya Luanda na Nairobi. Mbali na hayo, mazungumzo ni jambo muhimu katika kuhakikisha amani ya kudumu kwa watu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
that dialogue is a key cog to usher
Huku misheni ya vikosi vya SADC ikifikia kikomo, tunahimiza ushirikiano wa kutuwezesha kuondoa vikosi hivyo nchini humo pamoja na vifaa vyao vya kivita.
and evacuation of our equipment.
Wakati haya yakijiri, Angola imetangaza kuwa mazungumzo ya amani kati ya serikali ya DRC na waasi wa M23 yataanza wiki ijayo mjini Luanda. Katika taarifa, kundi la M23 limesema lipo tayari kwa mkutano huo, japo masharti kwamba Rais Felix Tshisekedi atangaze hadharani kwamba atakusudia kuhudhuria kikao hicho. Vilevile M23 imewataka wahusika wote wakuu katika mzozo huo kujumuishwa kwenye mazungumzo, ikidai kwamba bado haijapata mwaliko rasmi kushiriki mkutano huo. Haya yanajiri wakati ambapo taifa jirani la Burundi limefunga mipaka yake na DRC na kusema kwamba hatua hiyo imechukuliwa kutokana na idadi kubwa ya wakimbizi wanaotoka DRC kutafuta maeneo salama. Sasa haya yote yanamaanisha nini? Ili kulichambua kwa undani, naungana na mchambuzi Godwin Gondwe mubashara kutoka studio zetu za Dar es Salaam. Gonde, karibu sana. Umelichukuliaje hatua hii ya SADC kuweza kuondoa vikosi vyake DRC? Kipi kimechangia uamuzi huu?
Ni hatua Hamida ambayo haikutarajiwa kwa sababu ni kikao ambacho kimekaa na kutoa maamuzi ya ghafla, lakini nadhani waliamua wasitoe sababu, lakini ukiangalia kwa jicho la kiuchambuzi wanaona kwamba hakuna nia thabiti ya viongozi wakuu wa Kongo pamoja na Rwanda katika kutafuta suluhu ya kudumu ya mgogoro huo. Hivyo basi kuendelea kuwa na majeshi huko DRC ni kuzidi kuyaweka katika hatari ya kushambuliwa na hawa M23 ambao wanaonekana wamedhamiria kuendelea kupokonya maeneo.
Naam, sasa SADC ikiondoka kabisa mashariki mwa DRC, hali itakuwaje? Je, jeshi la FARDC litaweza kuweza kudumisha usalama, Gonde?
Ni ngumu kudumisha peke yake, na tukumbuke kwamba hata hichi kikosi cha SADC ambacho kilikuwepo huko, lengo lilikuwa ni kusaidia kurejesha amani, jambo ambalo linaonekana ni gumu. Sasa inachoangaliwa sasa hivi ni juhudi ya kimataifa, labda nje ya SADC au nje ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, kuangalia kuitia mbinyo labda nchi kama Rwanda na washirika wengine ambao wanaisaidia M23 kama njia mojawapo ya kuishinikiza kukaa kwenye meza ya mazungumzo, lakini pia kuishinikiza serikali ya Kongo ambayo tunamwona Rais Felix Tshisekedi amekuwa naye mtu ambaye hapendi sana mazungumzo kwa sasa.
Naam, hili pendekezo la Angola la kuweza kuwakutanisha waasi wa M23 pamoja na serikali ya DRC, unadhani hatimaye hili litaweza kufanyika na matokeo yake pengine yatakuwa gani hasa?
Mazungumzo siku zote ndiyo njia, Hamida, ya kuleta suluhu, kwa sababu hata mkitumia njia ya kijeshi mwisho wa siku mtarudi kwenye meza mazungumzo kukaa. Sasa hapa anapohitaji M23 pamoja na serikali ya Kongo waweze kukaa pamoja, manake serikali ya Kinshasa haina option nyingine zaidi au chaguo lingine zaidi ya kukaa na hao waasi kuweza kujadiliana nao, kwa sababu kama SADC tayari imeshaonesha nia ya kuondoka, atakuwa anaegemea sehemu gani zaidi ya kukubaliana na yale ambayo Luanda ingeitaka kukaa na kuzungumza.
Sasa Burundi imeweza kufunga mpaka wake na DRC. Hii itakuwa na athari gani hasa kwa wakimbizi wanaokimbia machafuko kule DRC?
Inaweza kuwa na athari kwa sababu mashambulizi yanayoendelea na hali ya usalama mashariki mwa Kongo imekuwa ni tete, na ndio maana wakimbizi wengi wanakimbilia Burundi. Sasa unapofunga mpaka, manake kwanza unawanyima haki ya msingi hawa wakimbizi ambao wanatafuta hifadhi, na pia ni kinyume na sheria za kimataifa ambazo zinahitaji kuwapa hifadhi wale ambao wako kwenye hali ya dharura, lakini labda kwa sababu za kiusalama wameamua kufanya hivyo, lakini ni swala la muda pale ambapo tutaona kwamba serikali ya Burundi inaweza ikabadilisha msimamo wake na kuanza kuwapokea taratibu taratibu.
Bila shaka tutaweza kukujuza haya mengi zaidi katika taarifa zetu za hapo baadaye. Sasa hakuwa hayo yakijiri, majenerali watano wa jeshi na polisi walifikishwa katika mahakama kuu ya kijeshi mjini Kinshasa kwa tuhuma za kutoroka wakati wa mashambulizi ya waasi wa M23 katika mji wa Goma mashariki mwa nchi hiyo. Makamu wa gavana wa polisi wa Kivu Kaskazini, wakuu wawili wa jeshi na polisi wameweza kushtakiwa kwa kuacha vifaa na kuweza kukimbia vita hivyo. Belechi Msoshi alikuwa mahakamani na ametutumia taarifa ifuatayo.
Hapa ni katika korti kuu ya kijeshi ambapo majenerali ambao walikuwa na cheo katika mji wa Goma, jimboni Kivu Kaskazini, wamepatikana hatia ya kukimbia adui ambaye alishika mji wa Goma tangu tarehe 26 mwezi ya Januari. Leo kila mwanajeshi ambaye alikimbia vita alikuwa anasikilizwa, lakini baada ya wiki moja ndio watarudia tena ili kama korti itatangaza hukumu yao. Lakini kama umefahamu, wanajeshi wengi ambao wamekimbia vita wamepewa hukumu ya kifo, ingawa hadi sasa kujakuwa ushuhuda wa kuonyesha kama wameuliwa, lakini pia kuna viongozi wa polisi ambao wako pia hapa, na upande wao wamesema kwamba polisi hana hiyo jukumu ya kupigana.
Nous avons soulevé que
Wateja wetu wote ni majenerali. Tuliomba waondolewe ndani ya gereza na wawekwe mahali pazuri kama vile kuzuiliwa nyumbani, lakini koti imekataa.
la même demande nous aujourd'hui.
Baada ya wiki moja sasa ndo hapo tena kesi itarudiliwa na kufahamu kama watapewa kifungo, wataadhibiwa vipi, kama kuna wale ambao wanapaswa wataadhibiwa mfano miaka 20 jelani, kuna wale ambao pia watahukumiwa kifo, kwa sababu sheria ya kijeshi hairuhusu mwanajeshi kukimbia vita. Belechi Msoshi, BBC, Kinshasa.